Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana sasa Zari Boss Lady alikuwa analalamika kwamba kuna baadhi ya Watanzania wanakuwa wanamtumia mtoto wake yule wa pili Rafael picha za utupu,
Rafael picha ambazo sio nzuri zinakuwa zinatumwa kwa mtoto wake wakimtongoza, manake wanamtongoza alafu mwisho wa siku
wanamtongoza kwa kumpostia picha,
wanampa na evidence kwamba mimi niko hivi, yani kuna nikataa niko hivi, anaituma na ya inaenda kasi sana sasa hivi.
Ila dunia imefika mbali
Kibaya zaidi unajua sasa hivi mitandao hii ndio mitandao ya kijamii ni ndio inasababisha maadili yanaporomoka sana. Yaani unajikuta mtu anatembea na yani haoni ajabu kumpostia mtu uchi wake, utupu wake, na kumtumia mtu yani watu kawaida, yani kwani shingapi, kwani nini, kwani unajua zile, unajua wanawake wasemaga, kuna mwanamke mmoja shaye kumsikia alikuwa anasema kwamba yani madaktari unafikana anakwambia kwamba vua nikuangalie, yani anafanya yani kwa mimi mpaka nishagazoea tu, naona tu kawaida tu, hata kwa sababu kama mwanaume tu anakuja, watu wanakuja tu wanaume watatu wanakuambia mvua, unavua hapo, unaweza kuangalia, afu unaweza wanashika shika, afu wanakuambia nenda.
kwamba naona kawaida
Unaona zile kwamba labda wanaangalia una mimba kweli wewe, unajua zile madaktari wenyewe wapo kazini. Sasa usichukulie kwamba eti kwa sababu wamekuangalia madaktari watano sita wa kiume ukasema kwamba sasa kumbe imeshakuwa washaniona tu public sasa hii. Yaani kwa jiheshimu. Hiyo ni sehemu zako nitakuwa ziwe za siri kama ilivyo sehemu za siri inavyotajwa. Umeona?
kweli. Sasa Kalima Story bwana, na yeye anasema ametokea kumpenda sana Pinto.
Okay.
Mwisho wa siku atakuja aseme Kalima Story Zari, si Zari ampendage Kalima Story.
Atakuja. Kana jifanya kujipostisha postisha tu. Nimeshakaona siku nyingi sana.
Kana mpostia mtoto wangu Pinto picha za utupu.
Alafu mapicha unafikiri siyaonaje? Yaani utakuja udhalilike Kalima Story utaamini. Zari ile ni kichwa. Ukisikia kichwa wewe ni kichwa. Zari anaweza kaja kulifuata siku moja akamwambia kwamba kuna mtu kama Kalima Story, yaani amwangaliaga tu. Alishaye kumtumia maji yalivyo, yani mambo yake ya ndani ovyo ovyo na utakuja udhalilike, hautojua umejua.
Sasa amekuja na kuandika kwamba Rafa, lakini alikuwa anamaanisha Pinto. Rafa ni yule wa pili.
Okay.
So amekosea jina. So anasema Pinto huyu ndo bebi wangu, mama mkwe wangu Zari the Boss Lady, naomba tuyamalize.
Uyamalize matatizo ambayo yashafanyana.
Anasema huyu ndiyo bebi wangu, mama mkwe wangu Zari the Boss Lady, naomba tuyamalize, nikabidhi mwanao wa kwanza, sitamsumbua hata kidogo.
Okay. Tali sana. Kwamba nikabidhi kijana huyo, sitokuja kumsumbua, sitokuja kukusumbua tena, sitokuja tena kujibizana na wewe vibaya, kutukanana na wewe. Kwa hiyo inabidi heshima iwepo. Zari juzi alisema kwamba tuheshimiane kwa sababu ipo siku niheshimu mimi na ukoo wangu kijumla, kwa sababu ipo siku utakuja kuwa mkwe wangu. Kwa hiyo inabidi tuheshimiane.
Kalima Story kajitokeza.
Kwa maana yake of course ndio hivyo. Lakini huyu asema anatimiza miaka 18, Kalima Story si ana miaka 20 na ngapi, juzi alikuwa anasherehekea naye pia, alikuwa anasherehekea sana, si 20 na ngapi, si 26, si 25. Kwa hiyo anakuwa anakazidi miaka, kwa hiyo inabidi akaache.
Huyu hapa anasema kwamba utatembea na mtoto mdogo huyo, urefu wake usikuchanganye.
Bado mdogo sana.
Kwa sasa kwamba mbona Zari kambemenda dai Kalima Story, huyo ni saizi yako.
Chukua tu. Hamna namna.
Eti mbona Zari yeye kambemenda Diamond?
Kamemenda Mondi naye fresh, tukua na wewe kama vipi? Chukua wala usiwaze, usiogope bana, wewe chukua.
Huyu mwingine sasa kwamba si mtoto tena, ni mtu mzima tayari katimiza miaka 18. Kwa sasa kwamba kafanana sana na Nila ni huyu jamaa. Ni kweli?
Nila ni kwa mbali. Nila anafananaga yule mdogo wao yule, si ndo Lil Q yule, ndio kidogo naonaga wanafanana sana na Nila, lakini hao wengine wanafanana though wanakuja kasura sura kanakuja kuja, lakini sio sana kivile.
Kwa sasa kwamba shoga yangu na wembamba huo wote, huyu atakufanyaje?
Si mwanaume. Mwanaume kabisa. Kwani kali kwani na Kavanesa, kwani mbona wembamba, mbona Mange Kimambi na mzungu huko sijui Marekani huko, mbona wakina Lesi washanenepa.
Mbona Rotimi yuko na nani? Mzungu wake alafu wanasema ni mzee fulani hivi. Kama nishamuona ameleka na mwili.
Alafu na mwili hivi, mwana mwili jamaa ya.
Huyu sasa kwamba utamwambukiza umbea, tafadhali naomba muache. Huyu mwingine sasa kwamba ni muhensa huyu jamaa, kwa sasa kwamba huyu si jamani.
Okay.
Sasa kwamba tatizo mawifi tumegoma. Kwa sasa kwamba acha wivu wewe. Kwa sasa kwamba ulivyo na mdomo simama mkwe atakushindwa siku mbili tu. Kwa sasa kwamba unataka kumbemenda. Kwa sasa kwamba utambemenda mtoto wa watu. Kwa sasa kwamba shobo tu, kwani sisi hutuoni au dharau tu?
Vijana wanaumia kwamba sisi hautuoni mpaka uende kwa Zari the Boss Lady.
Au ni dharau tu.
Sometimes anaona kwamba Watanzania labda ni pasua kichwa, mnaumiza sana, stress nyingi, yani leo uko hivi, kesho anaweza tena kwa naamua ngoja nitafute mwanaume ambaye kidogo yuko nje. Unajua watoto wakishua kama wakina Rafaeli, wakina Pinto nani, kidogo hata tabia za Uswahili wanakuwa hawana. Lakini sisi ambao tumeishi maisha ya Uswahili Swahilini hivi, ujanja ujanja mwingi.
So umeona hata kama Mo anasema ni tajiri lakini ana Uswahili.
Uswahili Swahili mwingi sana. Unajua zile. Kwa unajua kuna familia mtu akisema kwamba mimi naenda kuolewa kwa familia fulani, huwa haona hata drama zile, vitu vya kuonyesha onyesha nini. Maisha unaenjoy kabisa, unasema kwamba kweli wewe ni mke umeolewa, utakuja wewe mwenyewe labda tabia yako ndio iwashinde, waamue kusema kwamba tumekuchoka, hebu ondoka. Kalima Story tumekuchoka, hebu ondoka hapa kwenye familia yetu. Hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba gentleman Allah. Sasa kwamba wewe unaumwa sio bure. Kwa sababu kwamba una aibu Kalima Story nyo. Kwa sababu kwamba wewe unamuonea wivu Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba this is not Rafael sister, this is Pinto. Mwingine anasema kwamba ni bibi mwenye kwamba ni bibi mwenyewe mbaya. Kwa sababu kwamba huyu ni Pinto sio Rafaeli. Kwa sababu kwamba sio huyu, acha kukurupuka. Kwa sababu kwamba acha shobo wewe, kwani Tanzania waoni. Kwa sababu kwamba mnaendana sana.
Okay.
Kwa sababu kwamba ila muwe na birthday party mwezi, kwamba ili muwe na birthday party mwezi mmoja sio eh? Nani ilikuwa ni mwezi
Ilikuwa ni juzi ya juzi tu, kama ilikuwa ni juzi kama walikuwa post kina Harmonize, kina Mwijaku, Diva. Ilikuwa kama tarehe 3 hivi au 2. Watakuwa wanasubiriana, wanasherehekea siku moja wote, yeye na mpenzi wake. Endapo ikitokeaga huko mbeleni, lakini kwa sababu mimi najua kutokea ni changamoto.
Huyu anasema kwamba sinasikia watu wanampiga jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu. Kuna nini?
Anavutia wateja waende wakaangalie, lakini hamna kitu chochote.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba sasa utaamkiwa shikamo au mambo vipi na Diamond Platnumz. Kwamba hivi unaamkiwa shikamo au mambo vipi na Diamond?
Nani sasa ni anamwamkia au?
Inamaanisha kwamba labda huyu mtoto anamwamkiaga
Diamond shikamoo au mambo vipi? Shikamoo baba.
Yule ni baba.
Lazima heshima. Sasa Diamond ana miaka 30, 31, 18, wapi na wapi?
18. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.